Budi kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kwamba bado tuko katika hali ya usalama, na kama kuna matatizo madogo madogo tu. La pili, kwa jina anaitwa Kocha Sheni, kocha mkuu wa KMKM. Kwanza tunashukuru kwa ushindi wa mabao 2-1, kwa sababu tumetoka kipindi cha kwanza tayari tumeshatiwa goli moja, kipindi cha pili tumerejesha. Na hii ni kwamba tumecheza na timu ambayo tokea mapema nimesema kwamba ni timu ngumu na ina uwezo wa kucheza, na mmeona wanavyocheza tofauti na watu wanavyowaona. Ni timu ambayo tayari iko katika piki ya kucheza, na ninawasifu kwamba wamecheza vizuri, na wao kwa vile wamekutia na timu yenye experience, experience yetu imetubeba sana.
Kwa jina naitwa Mudathir Hamisi, ni goalkeeper wa KMKM Sports Club. Kwa mujibu wa mchezo jinsi ulivyo, nahisi kwamba mimi binafsi kwamba naheshimu sana na ni kabla ya mchezo kwamba nilikuwa naheshimu sana Machomane, sababu kwamba tuna nini nao, kwa sababu kwamba hata mechi za nyuma huko nahisi kwamba kwa mchezo wanaocheza nizeni kwamba wanatupa tabu magumu, lakini kwamba still kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba still kwamba tumepambana, tumepata ushindi. Kifupi kwamba tunajipanga kwa mechi inayokuja.
Kwa kweli kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina naitwa Mzee Ali Abdalla, ndio kocha mkuu wa timu ya Machomane. Kwa hakika leo tumekutana na moja timu bora katika ligi kuu ya Zanzibar. KMKM ni miongoni mwa timu kongwe hapa Zanzibar, na kama tunavyoelewa ubora wa wachezaji wao, lakini pia ubora wa benchi la ufundi. Leo mimi binafsi na nishacheza na timu ya KMKM mechi nyingi, na historia yetu ligi kuu ilipomalizika mwaka jana tulishinda bao 1-0, lakini haikuwa rahisi. Kwa hiyo leo nilikuwa najua kwamba nakutana na timu moja bora kiufundi, kimbinu na pamoja na uzoefu kama ambavyo watu wanafahamu.
Tukiwa salama. Kwa jina naitwa Sefu Al-Hamadi, kapteni wa timu ya Macho Manne. Mimi la kusema kwanza nawapongeza KMKM kwa ushindi waliopata. Sisi tunakwenda kujipanga tena. Mwalimu nadhani makosa yetu kayaona, tunaendelea, anaenda kuwafanyia kazi ili mechi nyingine inayofuata tuweze kushinda mchezo wetu mwingine.